Sasa kuna mwanafunzi wangu mmoja aliwahi kuniuliza kwamba hivi sasa maana ya fastidious organism, maana halisi ni nini? Ambapo sasa nataka leo kidogo tuangalie kwa briefly maana halisi ya fastidious organism ni nini. Kuna baadhi ya wanaotafsiri wanaojaribu kuitafsiri kwa kusema fastidious organism are the organisms which are difficult in growing, ni organism ambao wanakuzwa, unaweza kuwakuza kwa tabu. Hiyo maana sio kwamba haija deviate, lakini ni maana pia ya msingi. Lakini kwa nini wanakuwa difficult in growing ndio najaribu kuja kukueleza hapa. Sasa for my concept ni kwamba fastidious organism are the organism with special requirements. Wale organism, wale vimelea wa magonjwa ambao wanakuwa na mahitaji maalum, au vimelea ambao wanakuwa na mahitaji maalum ili waweze kumultiply, waweze kugrow, ambao tunaposema kugrow labda wanaweza kaongezeka in number, ambao organism wengi hawa microorganisms huwa wana grow, namna yao kukua ni kwa kuongezeka in number. Sasa kuna wale organism ambao wana mahitaji maalum ambayo ni tofauti na yale ambayo tumeyachukua kwa kama general requirements na ya ambao wanashare na wengine. Kwa hiyo yale mahitaji ya msingi muhimu ambayo wanakuwa na yale mahitaji muhimu kama ya organism ili waweze kumultiply au waweze kugrow, lakini pia wanakuwa na additional requirements. Sasa wale organism ambao wanakuwa na special requirements na mahitaji maalum ili waweze kukua, hao tunawaita fastidious organisms. So we simply say that fastidious organisms are the organism with special requirements. They need some special ingredient or some special environment or some special requirements to multiply. So ili uweze kuwapata kwa wingi inabidi uweze kuwa provide na hiyo environment. Sasa hizo special requirements ni kama nini? Kwa mfano kuna organisms kwa kawaida tunasema mfano kwenye culture media kuna factors zile ambazo za msingi ambazo tunasema kwenye simple media ambazo tunahitaji kuwa nazo, ambazo tunahitaji kuwa na meat extract, tunahitaji kuwa na peptone, tunahitaji kuwa na sodium chloride, afu hiyo maintain kwenye pH ya 7.2 plus or minus 0.2. Lakini sasa kuna organism ambao wanataka kitu cha ziada. Kuna organism labda wanahitaji factor inaitwa factor X kwa ajili waweze kumultiply. Factor X au tunaita heme, ambayo heme ni component ya damu ambayo is a protein ambayo ina prosthetic group, ka group pale juu ambako is made up of iron. Kwa hiyo heme kale ka heme kanapatikana kwenye surface membrane ya red blood cell. Ukichukua zile seli nyekundu za damu hapa nje kwenye kiwango cha seli hapa kuna hizo factor ambazo tunaziita heme. Kwa hiyo inabidi ili wapate ile factor inaitwa heme, inabidi tuwatengenezee media, culture media ambayo inakuwa na hiyo factor, inakuwa na damu ndani ili tuweze kupata hizi red blood cells kwenye surface membrane ambayo tupate ile factor X au tunaita factor heme. Na hao organism ambao wanahitaji hiyo factor X ni kama vile tunavyosema labda kina Streptococcus, kwa mfano Streptococcus pyogenes, Streptococcus agalactiae, Streptococcus pneumoniae, Streptococcus viridans. Labda pia kuna kina Enterococcus ambao pia wanaingia kwenye group D Streptococcus, kuna Streptococcus equisimilis na wengine na wengine wanaingia kwenye hizo category. So hawa Streptococcus ni fastidious organism ambao wanahitaji factor X. Kwa hiyo wengine unaweza kukutana nao kama akina Neisseria meningitidis, pia wanahitaji hiyo factor X ili waweze kumultiply. Sasa hao ni fastidious organism, kwamba bila hiyo factor, hicho kigezo cha ziada hawezi kumultiply. The organism with special requirements. Bado hao organism at the same times wanaweza wakawa kuna organism mwingine wanahitaji factor inaitwa factor V. Factor V kwa namna nyingine tunaita NAD, yani nicotinamide adenine dinucleotide. Hiyo ni factor V. Factor V ambayo tunaipata kwa nani wanahitaji hao organisms huwa inapatikana ndani ya red blood cells. Tunasema inside the red blood cells. Sasa hii factor X inapatikana kwenye surface membrane ya red blood cell, wakati factor V inapatikana inside the red blood cell. Sasa ili tuipate ile factor V iweze kutoka nje, lazima tu rupture hizi red blood cells hizi kuhakikisha kwamba tunazi expose out. Tuna rupture vipi hizi red blood cell? Tuna hemolyze zile blood cells. Tunazirupture, tunazivunja vunja, kupasua zile seli nyekundu za damu ili kuhakikisha kwamba tuna expose out. Tunafanyaje? Tunafanya kwa kuprepare media ambayo inaitwa chocolate agar. Sasa chocolate agar inakuwa na factor mbili, inakuwa na factor V alafu at the same time inakuwa na factor X. Hii factor V imetoka ndani ya red blood cell kwa sababu tumetumia high heat ya temperature around 70 degree centigrade, 70 degree centigrade, alafu ikarupture zile, tukachanganya damu ikiwa kwenye temperature ile, zile red blood cells zote zikarupture, zika expose content zile za factor V zikakuwa exposed out. Lakini tuna hii factor X ambayo ilikuwa kwenye surface membrane, kwa sababu bado membrane ya red blood cell ipo bado kwenye component, bado kuna factor X mule ndani. Kwa hiyo chocolate agar ipo kwa ajili ya organism ambao wanahitaji additional factor apart from factor X, ambao wanahitaji additional factor ambayo inaitwa factor V. Hao organism ambao wanahitaji factor V ambao ndio factor tunaita NAD, nicotinamide adenine dinucleotide, ni kama vile tunavyosema akina Neisseria gonorrhoeae, lakini kuna akina Haemophilus influenzae. Hapo kuna biochemical test ambayo tunafanya inaitwa satellitism. Satellitism tunachukua organism ambao wanafanya beta hemolysis, ambao wanafanya complete beta hemolysis kama kina Staphylococcus aureus. Kwa hiyo ambao tukiwachukua wale tunawakacha kwenye blood agar, lakini tunawakacha in perpendicular line with organism ambao wanahitaji factor V. Hawa organism ambao ni beta hemolysis wakifanya rupture, waki break down zile red blood cells, Ambazo zipo mule kwenye blood agar kwa ajili ya kufanya beta hemolysis kwa kutumia enzymes zao ambayo inaitwa beta lysin enzymes. Wakizirupture basi wanaweza kuexpose factor V out. Utakuta hao organism ambao wanahitaji factor V watakuwa around the area of proximity na wale organism ambao wana produce wana beta lysin enzymes ambao wanafanya beta hemolysis kwenye area around that. Hiyo technique ambayo tunafanya kwa ajili ya identification organism ambayo ni factor V requirements, hiyo tunaita ni satellitism. Kwa hiyo kuna technique ambayo tunaweza tukaifanya ya namna hiyo, lakini mwisho wa siku ni kwa ajili ya kupima organism ambao inahitaji ile factor V. Kwa mfano, miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukatofautisha kati ya Neisseria meningitidis na Neisseria gonorrhoeae ni kwa kutumia factor V requirements. Kwa hiyo Neisseria meningitidis wao wanaweza wakaota kwenye blood agar ambayo tu ina factor X bila kuwa na factor V, lakini hawa Neisseria gonorrhoeae hawezi kuota kwenye blood agar ambayo ina factor X pekee, wanatakiwa waote kwenye chocolate agar ambayo inakuwa na factor X bado at the same time ina factor V. Kwa hiyo that is one of the requirements. So mfano mwingine ambao tunaweza tukachukua, kwa mfano kuna organism ambao anahitaji factor growth factors ambao tunaita purine na pyrimidines. Kwa purine na pyrimidines. Sasa hizi factor hizi ambao tunaita ni organic bases, hizi ni component za ni aina za organic bases ambazo tunazitumia kama zile ambazo zinapatikana kwenye DNA na RNA. Sasa purine na pyrimidines hizi inategemea na aina ya mammalian blood. Unajua tunapotengeneza blood agar tunatumia mammalian blood. Mammalian blood inaweza ikawa human blood, ikawa sheep blood, ikawa horse blood, ikawa labda rabbit blood, inaweza ikawa damu ya mammalian yote, ya goat, ya organism yote ambayo inaingia kwenye mammalians. Lakini sasa tuna zile selections ambazo zinategemea sasa aina ya damu unayotumia inategemea sasa na kwamba imetoka wapi. Kwa mfano, kwa nini hatutumii damu ya binadamu sana? Hatushauri kutumia damu ya binadamu sasa kwa sababu inakuwa na antibodies nyingine ni thermostable ambazo haziwezi zikawa destroyed kwenye temperature kubwa. Kwa hiyo kuna factor ile, kwa zile antibodies zinaweza zikainhibit organism of interest ambao wanamwathiri binadamu. Kwa hiyo wale organism wanaweza multiply ambao tunahitaji kuwaona sisi tunapofanya culture, lakini pia tunaweza tunashauriwa tunatumia sheep blood. Sheep blood haina hayo ma antibodies. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vitatusaidia kuweza kutofautisha kati ya human blood na sheep blood, unaweza kufanya tu ABO, ukaweka antisera alafu ukaangalia sheep blood haifanyi reaction yoyote, utaona agglutination kwenye antisera A au wala kwenye antisera B wala rhesus factor. Kwa hiyo hakuna reactions ambayo itatokea pale kwa kutumia sheep blood. Kwa hiyo tunaweza tukatofautisha kwa namna hiyo. La sasa zile factor ni factor ambayo ni antibody, ni body immunity, vitu ambavyo vinapambana na vimelea magonjwa. Kwa hiyo vikiwepo kwenye component ambazo zinatakiwa ni culture media ili ziweze kuenhance organism waweze kumultiply, wale organism wanaweza wasiote kwa sababu ya kuwa inhibited na zile antibodies ambazo ziko mule. Ndio maana hatutumii sana human blood. Okay, kuna baadhi ya wadau ambao pia wanasema kwamba kwa sababu labda binadamu anaweza kama ametumia sana antibiotics, sasa antibiotic bado zikabaki kama residues kwenye bloodstream ambayo baadaye ikaja ika inhibit organism asiweze kumultiply au ikasababisha organism asiote, lakini bado sio strong sana point kwa sababu hizi drug residues huwa zinakaa kwenye bloodstream kwa siku 14. Kwa hiyo tunaweza tukaevaluate pale normal clearance ya mwili, baadaye ikatusaidia tukapata damu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo factor msingi sana hizi antibodies, lakini at the same time damu hizi dawa huwa zinakuwa destroyed kwenye temperature above 30, above 30 degree centigrade, dawa nyingi zinakuwa destroyed at that temperature. Kwa hiyo tungeweza kutumia labda human blood hata kutengeneza chocolate egg, lakini still bado hatushauri kutumia huko kwa sababu kuna hizi antibodies ambazo antibodies kuna ambazo ni thermostable, zinaweza zika withstand mpaka temperature ya 90 na huko 95 degree centigrade. Kwa hiyo hizo ni factors. Sasa tukija tukiangalia na najaribu kuangalia hapa kwenye selections sasa ya sheep blood, ya blood, ya mammalian blood ambayo ina factor hizi ambayo ni purine na pyrimidines, ambayo is rich in purine and pyrimidine ni horse blood. Kwa hiyo tukitumia horse blood, kwa hiyo tunapata hizi component za purine na pyrimidine. Sasa otherwise sheep blood is deficient in this factor, wakati horse blood is rich in this factor. Kwa hiyo tunaweza tukatumia horse blood. Kwa mfano organism ambaye anahitaji hizo factor, hizo growth factors ambazo zinaingia kwenye organic bases, factor requirements of these organic bases, purine na pyrimidines, ni organism ambayo tunaita Haemophilus haemolyticus. Kwa hiyo kwa mfano ukitakiwa kuisolate Haemophilus haemolyticus, basi utahitaji kufanya kuweka additional usitumie sheep blood, badala yake media zako inabidi utumie horse blood ambayo is rich in purine and pyrimidine, ambazo hizo ni growth factors ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuisolate hawa Haemophilus haemolyticus. Otherwise au organism ambao pia ni fastidious wanahitaji factors kama vile carbon dioxide. Kwa hiyo tunahitaji tukiweka kwenye incubator, despite ya kuwa supply na temperature 35 plus or minus 0 plus or minus 2 degree centigrade au 35 plus or minus 1 degree centigrade, bado wanahitaji carbon dioxide 5 to 10% kwa Ajili ya kuenhance. Kwa hizo ni miongoni mwa factors ambazo zinasababisha hao organism ambao waitwe fastidious. Kwa hiyo ni the organism which cannot grow in a normal environment ambao other organism can grow. So wanahitaji additional factors ili wa enhance waweze kumultiply. Kwa hiyo organism yote ukimkuta ana kitu cha ziada na kihitaji aweze kumultiply, huyo tunamuita fastidious organisms. So that is a true meaning of fastidious organism. Nashukuru sana kwa hiyo short presentation. Naitwa Saniru Bia Kimweli, the Laboratory Medicine Academician, au tunasema taaluma maabara tiba. Grow up in laboratory medicine. Thank you.